Umurage TV.
Burugumestre wa commune rurale ya Minembwe, tumesikia kwamba leo umeitisha kikao ndani ya commune rurale ya Minembwe. Wanane ambao mliongea nao ni ilikuwa lengo ya kuhusu nini?
Ilikuwa kikao ya usalama, kwa Kifaransa tunasemaka Conseil de sécurité élargi. En plus ya wale wa kawaida, wale conseil restreint wa jeshi, polisi, ANR, tuliitisha pia viongozi mbalimbali wa notable, wa chef kama vile mnazoea kuwaita, wa mapasteur, wa mama, watu mbalimbali, ili société civile, ili tuhudhurie kwa ile shauri ya usalama kufuatana na gisi hali ambayo tumeishi tangu sitatoka mbali sana, tangu tarehe 12 mwezi wa 6 wakati ndugu Rutebuka alipofungwa hapa, kukaingia mgomo wa wamama. Ukiendelea mbele wamama wakapigwa masasi wakafa, na kambi ya wajeshi ya Kakenge kakuwa atake, watu wakakimbia kwa miji yao na manyumba na mali kuporwa. Sasa tuliona ni vema leo turudie pamoja, tuone namna tunaweza jenga tena usalama ili watu waweze kuendelea na makazi yao. Donc ili shabaha ilikuwa ile wenyewe walikimbia, namna gani wanaweza rudi, usalama wao, nini tunaweza badilisha, nini tunaweza fanya, nini wajeshi wanaweza fanya. Tuliongea hayo yote.
Ndiyo, tangu kijana Rutebuka akamatwe na jeshi la taifa hapa Minembwe, hii njo imekuwa ni kikao ya kwanza mmekutana na jeshi la taifa.
Ndiyo, kuna ingine ndogo ndogo, lakini kikao kubwa ni hii njo ya kwanza. Kulikuwa ingine ndogo ndogo, watu wachache wachache kuonana na wajeshi en privé wachache, lakini kusema tuitishe pale ku bureau ya commune ni leo. Na general mwenyewe commandant brigade alikuwa na wasaidizi wake, na commandant wa la polisi alikuwa pia. Tumezungumza hayo yote.
Ndiyo, kuna shida mbalimbali ambazo wakaaji wanasema kwamba jeshi la taifa lingali linaonekana ndani ya mingine yao, na ndiyo maana inazuia wakaaji kurudi ndani ya mingine. Hiyo umeongea nini?
Kwa hiyo tumemwonyesha si hiyo tu, mambo mengi ile wanaita kwa Kifaransa tracasserie. Tulimwambia gisi wasoda wanaiba watu, wanaogopesha watu, wanapiga masasi, wanasema tulisema vitu mingi. Sasa amekamata kalamu yake akaandika ile yote na anaenda kuangalia namna atabadilisha hiyo comportement ya wanajeshi. Tulimwambia vyote vyote vyote, mafujo au gisi wanajeshi wanajikomporte mbaya. Hiyo ameenda kwamba ameturassurer kwamba ataenda kutengeneza.
Ujumbe wenu wa mwisho ni upi kuhusu raia wa Minembwe na hasa ngazi za kiusalama?
Ni kusema ujumbe mkubwa ni kusema tusikate tamaa. Ndio tumekuwa kwa hii magumu miaka mingi sana tangu 2017 kwa hii axe yetu ya Lulenge mpaka leo, magumu magumu, kuuawa, kunyang'anywa, lakini watu walivumilia, na hiyo kuvumilia inaonyesha kwamba sisi tuvumilie gisi tuko tuna ongea ongea na mangazi mbalimbali na hata dunia mzima. Mwisho tutapata watu wa kutuelewa na tutapata usaidizi.
Ndiyo, burugumestre wa commune, tunakushukuru. Nyuma ya pale tunapenda kujua mtihani wa serikali ambayo ulikuwa unaandaliwa ndani ya nchi ya Kongo, hasa hapa Minembwe, lakini kukakuja ku Minembwe kukapatikana vurugu ya mingi ambayo ilisababisha watu wote kukimbia makwao. Kwa leo tulipenda kujua kuhusu mtihani huu wa serikali hapa Minembwe ni je?
Ndiyo, asante sana, tunashukuru. Kwa kweli kama unatoka kusema mtihani wa serikali ilikuwa inaandaliwa kwamba itafanyika kwa eneo zima la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Mnamo tarehe 12 hadi 19. Lakini kwa namna ya kipekee eneo letu la milima mirefu ya Minembwe mtihani huo haukufanyika sababu ya vurugu za vita ambazo zimepitika kwa eneo hili tangu tarehe 10, na hiyo ikasababisha mtihani usifanyike. Lakini kufuatana na jinsi hali inaenda ikionyesha kwamba kunaweza kuwa hali ya usalama mzuri, tuna matumaini kwamba mtihani huu utafanyika, sababu tumekwisha kuanza tayari mademarshe kwa ngazi za juu, iwe kwa province, iwe hata kwa ngazi za ministere nationale. Tumekwisha kuanza kufanya utetezi na kuomba kwamba watoto hao wapewe pia bahati ya kufanya mtihani huu ambao wameupoteza. Na kwa leo tunachunga tuone jibu la wakubwa, lakini tunaamini kwamba mtihani huu watoto watapata bahati ya kuufanya. Shida tu tunayoiona pale ni kwamba labda ikiwa viongozi wakuu wataleta jibu la kusema kwamba watoto wafanye mtihani huu, kutakuwa pia tatizo la kipesa, sababu tunajua kwamba kwa kufanya mtihani huu ni lazima kila mtoto alipe kiwango cha dola 25 kwa ajili ya kufanya mtihani wa serikali. Na ukiangalia hali ya kiuchumi ya wazazi wa watoto wamekumbwa na vurugu hizi na vita na ukimbizi, na wengi kati yao wakaporwa mali na wengine wakapoteza manyumba na vitu vyao. Si wazi kwamba kutakuwa wengi ambao watapata pesa hizo kwa ajili ya kufanya mtihani huu, lakini tungali na imani na matumaini kwamba mtihani utafanyika.
Mkuu wa masomo, lakini nafasi zingine za nchi ya kidemokrasia ya Kongo mtihani huo umepitikana?
Ndiyo, mtihani umepitikana karibuni fasi zote, isipokuwa labda tumesikia kwa eneo la Bunia ni kule nako nawaza kuna santre moja au mbili ambazo hazikufanya mtihani huu, lakini kwa eneo zingine zote mtihani wa serikali umefanyika.
Lakini kuhusu pesa hizi ambazo umesema kwenye mtihani huu ambazo zinahitajika, kwa nini serikali haiwezi ikalipa franka hizi?
Nawaza ni tatizo kubwa kusema kwamba serikali ilipe pesa hizo, sababu tumeendelea kubisha kwa milango mbalimbali ikiwemo hata serikali, lakini unajua kwamba serikali huwa ikilipa mambo ambayo imeyatayarisha kwa bajeti yake. Kwa bajeti ya serikali hawakutarajia kwamba kutakuwa tatizo Minembwe la mtihani wa serikali ili waandae pesa ambazo zinaweza kujibu kwa tatizo hilo. Kufuatana na mambo hayo ya budget, sidhani kwamba serikali itaweza kupata urahisi wa kulipa pesa hizo. Labda tungesema watenda mema wawe na moyo mzuri wa kusaidia watoto hao, lakini kwa ngambo ya serikali sioni chochote.
Ujumbe gani ambao mnao kwa leo wa watoto wa masomo, wazazi na hasa kwenye ngazi za serikali?
Ujumbe si mwingine, tunaendelea kuhimiza watu wote, iwe viongozi wa shule, walimu na wanafunzi, waanze kurudilia pia kazi za shule, wasikate tamaa sababu ya kutokufanyika kwa mtihani au sababu ya vurugu hizi ambazo zimekumba eneo letu. Ijapokuwa hayo yote yamepitika, wajitie moyo, waongeze nguvu, waendelee pia kurudi kwenye shule na kusoma, kujifunza na kuendelea kuandaa mtihani, sababu kwa siku za usoni tunawaza kwamba itakuwa ni mwisho wa mwaka, ni kipindi kisichokuwa zaidi ya mwezi mmoja. Hapo tutakuwa pia na mtihani wa serikali wa kipindi cha pili, na tunajua kwamba kipindi cha kwanza ijapokuwa wamekipoteza, lakini mbele tufikie kipindi cha pili watakuwa tayari wamefanya pia mtihani wa serikali wa kipindi cha kwanza. Kwa ngambo ya wazazi, Tutawaomba kuanza kutuma watoto shuleni na kuanza kuandaa yale yote ambayo yanaweza kupatikana kufuatana na uwezo wao, wajaribu kuandaa yale ambayo yatasaidia watoto kwa mtihani wa serikali.
Mkuu wa masomo, yani Milima Mirefu, tunakushukuru sana.
Asante sana.
Umurage TV.